Samani kamanda.
Tumezoeana kiasi hicho eti.
Ah, kumbe ulilala. Unalala alafu upo kazini?
Njoo uchukue mpira huu. Njoo. Njoo uchukue mpira huu. We mwenye nguo ya buluu njoo uchukue.
Ehe, kumbe nayo blue imo. Nenda kachukua mpira.
Amemaanisha jezi, huu ni mstari umepita tu hapa.
Una rangi gani? Si ya blue?
Amemaanisha jezi, amemaanisha.
Hii blue bahari.
Njoo, njoo. Siwapigi, njoeni.
Lakini afande, si aishe tu, endelea na kazi yako.
Nyie nizoeni hivyo hivyo. Nizoeni hivyo hivyo.
We kamanda. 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 Eh? Yaani wewe mchana kweupe hivi unalala. Una akili kweli wewe? Eh?
Basi nilikuwa nimelala hapa, nilikuwa nimejinamia tu, nilikuwa nawaza.
Unawaza nini?
Mawazo tu, unajua sisi maskini ndo hivyo, muda wote mambo yanakuwa ni mengi. Nyinyi hamwezi kujua.
Hivi
Maskini unamjua wewe. Umaskini gani uliokuwa nao? Una miguu na mikono. Haya, una umaskini upi?
We acha tu.
naomba nisikilize. Jaribu kuwa makini. Unasikia mdogo wangu? Emfikiria hapo hivi umelala getini. Ghafla waizi wanatokea hapa, utafanya kitu gani? Mpuuzi wewe. Naomba nisikilize kwa makini. Sisi tunatoka. Sasa ole wako au watoto watoe hata unyayo wao nje ya ile geti. Utakuja kuniona mbaya. Kuwa makini, amka, kuwa makini. Unasikiliza kamanda? Mimi nakupa mshahara wangu, hakikisha mshahara unafanya kazi.
Mume wangu, hem subiri, hata asituchoshe. Hem tufungulie geti tuondoke. Na ole wako kama alivyosema mume wangu. Ole wako tukute watoto wametoka. Maana hiyo tabia yako ya kulala lala hiyo, waweza kukuta hawa watoto wakakutoroka. Upo hapo hapo umelala. Sasa ole wako, tufungulie geti.
Umependeza na hizo jumpsuit, ndo mnatoka?
Aa, ndo tunaingia. Ovyo.
Wa mkupoa. Waifu, kama nilivyokuambia kuna watu nataka tukutane nao. Ndio hawa. Kuna mlinzi tumemweka pale getini. Sasa kuna jambo nataka mtusaidie kulifanya. Sijui unaweza kunisaidia kuambia?
Una uhakika wa hiyo kazi wataiweza mume wangu?
Sure, nipo na uhakika wataifanya vizuri.
Okay. Yule mlinzi wetu pale ni mtu fulani ambaye kama kidogo huwa zinaruka. Yaani kama hatumuelewi fulani, sasa sijui anatufanyia kusudi au vipi. Sasa sisi tunachotaka muende pale mumtege. Mfike pale mwambie labda muulize like, unalipwa shingapi hapa, mabosi zako wanakupa shingapi? Bei atakayokujibu labda nalipwa 100,000 au 200,000, nyie pandeni dau. Mwambieni mnampa zaidi ya ile. Mfano akakwambia labda napewa 100,000. Nyie mwambieni kwamba sisi tutakupa 500,000. Tunachotaka ingia ndani labda tutolee TV. Si unaelewa? Yes.
Kiufupi ni kwamba tunataka kumpima imani yake. Tujue kwamba ana mkono au Waswahili wanasema ana mkono wa wizi au vipi. Sawa?
Uaminifu.
Uaminifu. Kwa hiyo naombeni tufanye hilo jambo tuone itakuwaje.
Basi hilo limeisha.
Mume wangu, una uhakika kama watu wataiweza hiyo kazi kweli?
Dada,
Huyu mpaka ametuita na maana na uhakika na sisi. Kwa hiyo kwa kifupi hilo swala limeisha, tuachie wenyewe.
Basi sawa,
Okay, kwa hiyo kazi tunaweza tukaianza sasa hivi au?
muda huu
Basi sawa.
usijali, wataipiga kazi vizuri.
Sijui. Na alivyo mbovu yule. Si ajabu akafika pia tu akamkuta amelala bado.
Twenzetu.
Nani?
Watu. Ah, kamanda vipi?
Niwasaidie nini?
Kamanda. Si ngoja tu tuzungumze tu ukweli bwana. We kamanda mkakamavu. Yaani uko sawa kabisa. Tusiongee uongo kwenye hilo, acha tuseme ukweli.
Ya. Kwanza tumekuogopa. Yaani jinsi tu ulivyo hivyo tumekuogopa. Na ndio maana hatujaja kwa pupa, au sio? Sisi tumeogopa hata kuruka ukuta. Maana unaweza ukatuvunja miguu. Sio mchongo wa kirungu huo. Eh?
Wewe kweli kamanda.
Kamanda umekamilika kabisa. Mixa kitambulisho. Au uone vitu vya kitambulisho hivyo ndugu yangu? Fomu hujalipua, umemetisha kabisa. Alafu tuingie kiolea turuke.
Turuke ukuta. Ah, kamanda atatuua.
Sio kweli. Sio kweli.
Umeona kwanza alivyo kwanza kamanda yenyewe.
Tunajipenda.
Kamanda una bonge la chest.
Fua hilo.
Unapiga jimu wapi kamanda?
Emu ongeeni basi. Mimi nina kazi huku ndani. Kuna vitu vingi natakiwa ni time.
Kuna kitu tulikuwa tunakihitaji. Kwa hiyo sisi tunakupatia 500,000. Tuna shida na friji tu.
Na kabati kamanda. Na 500,000 taslimu.
Na nani 500,000, yani mnipe mimi 500,000 alafu mchukue vitu ndani.
Ipo.
Ndio maana tumekwambia tuna 500,000 taslimu kamanda.
Mmechemka. Never seen before. Siwezi kuwaruhusu kitu hicho. Wewe kwa heri.
Kamanda. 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 Ai, shakuwa ajabu.
Ndio mjinga mjinga huko.
Kamanda.
Tuondoke ajielewa.
Afande,
Vipi chakula cha nani?
hichi chakula ni chako, lakini kama utataka kiwe chako.
Sijawaelewa.
Yaani tupo lazi sisi tushinde njaa, lakini wewe ule. Afande, yaani tunataka tu top up. Tunakupa chakula, sisi tunacheza cheza kidogo hapo nje. Hata hatuendi mbali.
Mnafikiri mimi nahadaika hivyo? Watoto wadogo, nyewe bado wadogo, hamwezi kunihadai akili yangu hivyo. Umesikia? Hicho chako kwa mlikuwa mnajua mroho, kamanda mnajua mroho. Si kwa taarifa yenu, hamniwezi, mmepotoka. Nendeni kula na chakula chenu.
Sawa.
Wewe umesikia? Mlikuwa mnasemaje?
Sisi haturudii mara mbili. Kama umetuelewa sema.
Lakini hamchezi mbali. Twendeni waonyeshe. Nawasimamia, hamna kunitoroka. Tena kwa.
Mwangalie huko, mwangalie huko.
Mbona mwingine kwa?
Kimbia kule.
Kakimbia? Mbona mjaniita? Kakimbilia wapi?
Kule.
Ah, sasa tupata kuniponza hawa. Wapi?
Unanisikia au vipi? Waambie kina Sele waje wachukue mizigo. Unanisikia au?
Naomba nije nichukue mimi.
Oya, hebu waambie kina Sele waje wachukue mizigo bwana wewe vipi?
Samahani, nimewaagiza chumvi.
Chumvi wewe ya nini? Wewe sasa hivi unapika?
Samahani madam, umeniona nimepiga magoti huko.
Yananihusu nini hayo magoti yako?
Naomba nisije nikawakosa watoto wangu huko ndani. Please. Iwe tu unafanya masiara kamanda. Nilishakuonya toka naondoka kwamba watoto wasitoke nje. Naomba watoto wangu niwakute ndani. Sitakuelewa kabisa. Unaelewa Kiswahili kamanda? Kamanda unaelewa?
Nisameheni, sitarudia tena kuwa watoke nje.
Tufungulie geti bwana. Fungua geti.
Umeona pale kidogo gonge kwenye ukuta, nilikuwa nakuelekeza ukate kulia.
Ndio ulichonisimamishia.
Wewe mtoka hapo bwana.
We dada wa kazi. Dada wa kazi. Mbona mpaka saizi sijara? Una shida gani we? Unataka nife na njaa hapa au?
Chakula bado kipo jikoni.
Mbona hujaja kunipa taarifa? Alafu wewe. Mbona niongelea hivyo kama unanimudu? Una shida gani we dada wa kazi we?
Sipendi mimi unavyoniita mdada wa kazi. Unalijua jina langu sawa? Mimi nikikuitaita hapo mfungua geti, mlinzi, utajisikiaje?
Umesikia? Baadaye usiku nichemshie vimaji vya moto au vuguvugu uje hapa tuongee, kuna kitu nataka nikwambie. Sawa, umesikia? Dharau hizo. Dharau hizo wewe. Mmejileta.